Hili hapo mwanzo lilikuwa halina tija wala faida yoyote, kwa sababu walikuwa wananufaika wakati ule ni wafanyabiashara. Wafanyabiashara walikuwa wanajipangia bei. Maana yake wakienda wakinunua shilingi 2000, 2500, wakirudi wanasema imeshuka bei kwenye soko la mataifa, kwa hiyo tunapunguza. Kwa hiyo tukateseka na hiyo hali kwa muda mrefu sana. Lakini nakumbuka mwaka 2020 tukaamua kuanzisha stakabadhi ghalani, na mwaka 2021 tukaanza kuanzisha stakabadhi ghalani kwa zao la kakao. Nakumbuka mnada wetu wa kwanza ulikuwa shilingi 4,200. Kwa hiyo wakulima walifurahi sana. Na baada ya kuanzisha hiyo stakabadhi ghalani, kweli kulikuwa na changamoto nyingi sana. Tukawa tumepambana hasa na wafanyabiashara. Wafanyabiashara walikuwa hawahitaki kabisa hiyo stakabadhi ghalani, na walitumia wakulima wetu kuikataa. Walikuwa wanawahonga na hela, wanawapa chochote kitu walalamike kwamba wataki, inawapotezea muda ya. Lakini tunashukuru Mungu kwamba serikali nayo ikaingilia kati, stakabadhi ghalani ikasimama. Na kipindi cha mwanzo kile maeneo yetu watu walikuwa na nyumba za majani, walikuwa na nyumba za udongo. Saizi katika hizi kata zetu mbili kukuta nyumba ya udongo ni aghalabu sana. Kukuta nyumba iliyoelezekwa majani ni aghalabu sana. Hata majiko yameelezekwa bati. Kuna nyumba za kutosha kabisa, nyumba kubwa, watu wameendelea. Hata wale ambao walikuwa watamani kusomesha watoto wanasomesha watoto. Lakini wakati tumeanzisha stakabadhi ghalani tulikuwa sisi hatuna chombo cha kutusimamia. Kila mazao mengi yalikuwa na bodi, bodi ya korosho, bodi ya pamba, bodi ya tumbaku, lakini sisi tulikuwa hatunayo hiyo. Lakini tunashukuru sasa, manake tumepata COPRA ambayo inasimamia mazao yetu na mazao mengine. Tunashukuru sana serikali kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo maisha ni mazuri, kakao imenufaisha watu wengi katika eneo letu hili hapa.
Kabla ya stakabadhi ghalani tulikuwa tunauza kwa walanguzi ambao walikuja na bei zao tofauti tofauti ambazo hazikuweza kukidhi, lakini baada ya ujio wa stakabadhi ghalani kwa kweli tumepata faida kubwa, wakulima tumenufaika, tunasomesha watoto wetu, tukipata changamoto za hospitali tunafanikiwa, tunaenda. Kila mkulima sasa hivi ana hali nzuri na fedha anazo na uwezo, kipato kimepanda kwa kila mkulima wa zao la kokoa kata ya Muhonda. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaiomba tu serikali iendelee kusimamia hii stakabadhi ghalani isiweze kutoka, ili wakulima tuendelee kunufaika, tusomeshe watoto wetu, huduma za kijamii tupate kwa urahisi. Kabla ya ujio wa stakabadhi ghalani, changamoto kubwa ilikuwa ni hawa wafanyabiashara ambao walanguzi tuseme, wao ndio walikuwa wanakuja na bei zao tofauti tofauti, kwa yani shilingi 1000, 1200 mpaka 2500. Lakini ujio wa stakabadhi ghalani tumefaidika. Tulianza na shilingi 4000 kama ilivyo, alafu baadaye tumeenda na bei hiyo mpaka 29,000 tumefika hapo. Kwa kipato hicho kimewezesha wakulima kuwa wafaidike. Wamejenga majumba yao mazuri, wanasomesha wanao watoto wao, huduma za hospitali zinafanyika kwa urahisi.
Tuko hapa kata ya Muhonda kwa ajili ya kuwatembelea wakulima wetu wa kokoa. Hili zao katika kata hii limeonekana kwamba ni zao moja ambalo limeleta manufaa makubwa kwa wakulima, kwa sababu miaka ya nyuma kuanzia 2020 kurudi huko nyuma, ulikuwa ukipita maeneo haya unakuta hata nyumba zao unakuta nyingi ni za nyasi, nyingi haziko katika ubora. Lakini hata sasa hivi nyinyi wenyewe waandishi wa habari mkipita huko mitaani mnakuta nyumba zimekuwa nyumba za viwango kabisa, na wakulima hata mkienda kwenye SACCOS pale wakulima wanapeleka mazao yao pale, na tofauti na mwanzo, kwa sababu mwanzo wakulima wengi walikuwa hawajui wamuuzie nani au wapeleke kwenye soko gani. Lakini baada ya kuanzishwa COPRA na huu mfumo wa stakabadhi ghalani kuanza kufanya kazi, tumeona wakulima wengi wakipeleka mazao yao pale na wakifurahia zile bei ambazo serikali imekuwa ikiziweka kama bei elekezi, na wakulima wamekuwa wakipata faida sana. Na sisi kama COPRA Kanda ya Mashariki, hasa katika mkoa huu wa Morogoro, tunasema tumefika na bado tutaendelea kuwa na hawa wakulima, pamoja kwamba na wakulima hawa wa kakao, lakini pia na mazao yale mengine yote ambayo tunasimamia kama COPRA. Tutaendelea kutoa ushirikiano hasa kwenye kusimamia ubora, lakini pia na kuhakikisha kwamba mazao haya yanalimwa katika ubora na yanahudumiwa katika ubora, na pia hata mpaka yanapofika sokoni yanakuwa katika hali ya ubora, ili kwamba mwisho wa siku ile dhana ya kumlaumu mkulima kuona kwamba anazalisha mazao yasiyo na ubora isiwepo.